Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani, rehma na baraka za Allah popote ulipo zikufikie. Kipindi chetu kwa ajili ya vijana wetu, mustakbal wa vijana, kila Jumapili saa 4 hadi saa 5. Alhamdulillah, tumeweza kumpata Madam Amina katika studio zetu, na sitaki kumpotezea muda kwa sababu unauona ni mdogo, naona tuendako tutabidi tuongeze madakika kidogo ili wasikilizaji wafaidike. Karibu sana na tumefurahi kukupata katika studio zetu.
Shukran sana Bi Maryam. Ningependa kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kuleta mchango mkubwa kwa elimu, manake wewe ni mtu ambaye umelitilia mkazo sana ili jambo la kuhamasisha jamii yetu, hususan mambo ya elimu. Tunakutambua, shukran sana kama sisi washikadau wa elimu.
Asante.
Na ningependa kujitambulisha tena kwa wale wasikilizaji wapya.
Naam.
Kwa majina nafahamika kama Amina Sudi Warwa, mimi ni mwalimu, mshauri nasaha, vile vile pia mimi ni mzungumzaji wa kuhamasisha mambo katika jamii, hususan mambo ya elimu. Na ndio maana leo niko hapa kuzungumzia washikadau wakuu wa elimu. Na wakati nilipokuwa ile posta ilimetoka tunatayarisha hichi kipindi, kuna watu waliniambia, mimi si mshikadau, vipi mimi sifai kusikiliza? Sasa pia ningependa kufafanua zaidi mshikadau ni nani. Mshikadau ni jamii yote, kwa sababu tukiongelea mzazi, tukiongelea mwalimu, tukiongelea mwanafunzi mwenyewe, wote ni jamii yetu. Sasa hili linatuhusu sote na sisi ni viungo muhimu, tunafaa tushikane sote kama jamii tuweze kuangalia elimu pale tutaipeleka inshallah. Na hapo awali tuliongelea kuhusu takwimu ambazo tunaonesha kwamba kielimu hatuko sawa vile, hususan hapa kwetu Coast tuna dorora. Hatuwezi sema kwamba Mombasa ndio kaunti ambayo ni ya mwisho, lakini iko katika baadhi ya zile kaunti ambazo hazifanyi vizuri kielimu. Na mimi kama mtu ninayependa elimu, mwalimu, mzazi, mshikadau mkuu, naweza kusema kwamba lazima tuyaongelee haya mambo na tuone wapi tunaweza kuleta suluhisho.
Naam. Naam.
Manake lazima tuzungumze. Tukisema tu tunanyamaza, tutaona generation inayokuja ikipotea.
Naam.
Na katika hii tutaangalia washikadau watatu ambao ukiangalia ni jamii yote, manake huyu mwalimu anaweza kuwa mzazi na anaweza kuwa pia kiongozi. Sasa tunasema kwamba kuna mzazi, kuna mwanafunzi na kuna yule mwalimu mwenyewe. Tunaangalia watu watatu.
Naam.
Sasa kabla sijaongea kuhusu hii mada, hii mada ilikuja vipi?
Naam.
Katika pitapita zangu za huko katika mitandao, kuna kipande cha maneno mazito sana kilitumwa katika WhatsApp group moja ambayo niko. Na hicho kipande cha hayo maneno kikazua mjadala. Na ni maneno mazito, ningependa kuyanukuu. Maneno haya yalikuwa yameandikwa kwa Kimombo, lakini kwa sababu tunapenda Kiswahili, ni lugha tamu sana na ni ndio lugha yetu ya taifa, na ndio lugha ambayo pia wahusika wetu wataelewa wote, washikadau wote, tusiache mmoja nyuma, lazima tuitumie.
Taifa.
Nikaweza kuitafsiri kwa Kiswahili. Kichi kifungu ilikuwa kimeambatanishwa na taa. Taa yenyewe ni taa ya kandili, zile taa alikuwa tukitumia zamani. So ningependa kuyanukuu haya maneno, alafu ndo tuanzie hapo.
Naam. Naam.
Maneno haya yanasema, hii taa ilileta mawakili, madaktari, walimu, wahandisi, wauguzi, wahasibu na wengi zaidi. Kulikuwa na nyumba zenye taa moja tu, lakini watoto walipita mitihani ya kujiunga shule za sekondari, A-levels na vyuo vya elimu. Lakini sasa taa za kuchaji tena, majenereta ya umeme na balbu za umeme katika kila kona ya nyumba zetu. Watoto hawawezi kumaliza kazi rahisi ya nyumbani. Je, tatizo liko wapi? Na ni nani wa kulaumiwa? Mwanafunzi, mzazi, mwalimu ama serikali? Na je, tutarudi kweli katika miaka yetu ya shangwe katika elimu? Nafunga nukuu. Je, Bi Maryam, ni maneno ya kweli si kweli?
Kweli kabisa. Kweli kweli.
Mazito si mazito?
Mazito sana.
Mazito sana.
Sana.
Naam. Hapa kuna masuala mawili, manake mada yangu ya leo imetoka katika hichi kifungu, maana nimeongea na wenzangu, tulifanya mjadala kuhusu haya maneno, na katika hichi kifungu kuna watu wametajwa. Na kweli ukiangalia katika sahihi jamii yetu, watu wanaturushiana vidole vya lawama.
Naam.
Mwanafunzi anasema ni mwalimu. Mwalimu anasema ni mzazi. Mzazi anasema ni serikali. Serikali inasema ni mwalimu. Je, tuko hapa leo kuangalia hawa washikadau wakuu na tuweze kusema je, tutashikana vipi na kuacha kuangalia watu wengine, na tusipojiangalia sisi wenyewe hatuwezi kubadilika.
Naam.
Manake inasemekana kwamba in English tunasema awareness, if you cannot have awareness of something you cannot handle it. Yeah? Sasa kama haya mambo hatuwezi kuwa awareness nayo kuyaelewa, hatuwezi kufanya nini kuweza kusuluhisha. Ndio mimi na wewe kama mshikadau lazima tujue, je, tatizo liko wapi na tufanye nini na tunafanya nini ili tuweze kuleta suluhu katika elimu. Kumbuka, mimi leo nitaongelea washikadau hao wakuu watatu.
Watatu. Naam.
Tunaongelea huyu mwanafunzi mwenyewe, mzazi na mwalimu. Lakini ujue kwamba hawa washikadau watatu ni kitu kimoja. Ni kama vile mafiga matatu.
Naam.
Ukitoa figa moja kile chungu huanguka.
Kabisa.
Ukimtoa mwalimu ukamwacha mzazi na mwanafunzi, elimu haiwezi simama. Sasa hii elimu yetu ndio chungu chetu. Hawa mafiga ni matatu, tunahitajiana. Lakini je, ukiangalia mbona kuna ni wewe, ni wewe, ni wewe? Na ndio hapa leo tuko hapa kuangalia vipi tuko kitu kimoja.
Naam.
Na ndio maana nikasema siwezi ongelea mwanafunzi nikamwacha mwalimu nikamwacha mzazi. Naam. Sasa nikianza na huyu mwanafunzi.
Naam.
Leo ningependa kidogo kumtetea huyu mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtoto. Ndio sio Bimari?
Kabisa.
Mwanafunzi ni nani?
Ni mtoto.
Ni mtoto. Na huyu mtoto anatengenezewa mazingira anapokuwa.
Kweli.
Ningependa kutambulisha concept moja inafahamika kama tabula rasa by John Locke. Hii ni concept ambayo inasema kwamba mtoto anapozaliwa huwa ni kama an empty, yuko empty like an empty paper. Na kila kitu kinachomtokea katika fikra zake, mawazo yake, mtazamo wake wa maisha, mtazamo wake pia wa elimu ni kutokana na yale mazingira ambayo mzazi anamwekea mtoto wake. Na tukiongelea mazingira, kumbuka pia mwalimu ni mzazi. Ndio maana nasema hii topic tunaongelea sisi washikadau watatu kama kitu kimoja. Tutakuja ongea inshallah kuhusu mambo ya mfumo wa elimu na mambo mengine na kadhalika. Lakini leo ni hawa watatu ambao ni watatu kitu kimoja. Na tukiangalia hata katika watoto wetu wale wadogo pale nyumbani, utamwona mtoto yale unayoyasema ndio atayasema.
Naam.
Ukienda kama unaenda kupray, utamwona pia mtoto atafanya vile unavyofanya.
Ataswali.
Ndio tunamjengea fikra vile. Sasa kama mtoto tunamjengea fikra, je, mwalimu, mzazi, mama, wote tunamwekea fikra gani? Tuko sawa kabisa hapo?
Naam, tuko pamoja kabisa.
I hope msikilizaji ananifuata, maanake nataka tuelewane, tujue tatizo liko wapi. Tukiongelea matokeo, kumbuka before matokeo kuna mtoto alikuwa paka pale akafanya ule mtihani.
Naam.
Ndio maana tukiangalia tatizo liko wapi, sijui mbona watoto wanaanguka, mbona takwimu zinaonyesha elimu inadorora, ni kwa sababu hatujaangalia tatizo, tunaangalia tu pale matokeo ya lile tatizo. Lakini kabla huyu mtoto akue, tumemjengea mazingira gani? Hii karatasi, hii empty paper tunaifeel vitu gani? Na tuangalie kwanza mzazi vipi anaweza kumjengea mtoto wake fikra nzuri. Kitu cha kwanza, especially kwa elimu, kitu cha kwanza tuangalie vile mzazi anamsapoti mwalimu. Hiyo ni fikra tunaijenga, kwa sababu unamjenga mwalimu kihisia na hujamjenga mwalimu kifedha. Nitazungumzia kwa ufasaha zaidi. Na kabla mtoto aje shuleni, kuna vile mzazi yale mambo anaongelea kuhusu mwalimu. Kwa sasa ukienda TikTok, ukienda Facebook, ukienda wapi, unashangaa ukiona mzazi anakashifu jinsi mwalimu amemfukuza mtoto kwa sababu amekuja kuchelewa. Ama sio kumfukuza tu, jinsi mzazi ama mwalimu amempanish ama kwa sababu amefanya kitu kadhaa. Na utaona hawa wazazi wanasema, hawa walimu ni walimu gani? Hawa walimu waangalia wanafanya nini? Huyu mwalimu lazima, kwani mtoto wangu haende time hii? Sasa pale tunajenga fikra za elimu kwa huyu mtoto. Hii karatasi ni nyeupe. Ule mtazamo wa elimu tushamjengea mtoto. Wewe Lazima umlindie hisia za mwalimu. Lakini wewe kama mzazi ukianza kuongea, kwa nini shule fulani wanafanya hivi, tusikubali, unatafuta sasa watu kumuongelea mwalimu vibaya. Hapo unamjengea mtoto hisia, unamjengea mtoto fikra, unamjengea mtoto mtazamo, na vile mtoto atamwangalia mwalimu, unataka kusema ataweza kuelewa mwalimu anachomfunza? Hawezi.
Kweli.
Naam.
Naam.
Kitu chengine ambacho mzazi afaa pia amsapoti mwalimu, na pia hii inaonesha mfumo ama inaonesha fikra kwa huyu mtoto, tunamjazia fikra huyu mtoto, ni kwamba mzazi afaa pia ajitahidi kifedha. Ningependa kutoa mfano mdogo sana. Mzazi pengine yuajiweza vizuri, atakuja kwambia, mwanangu nataka umfanyie tuition classes kwa sababu naona hayuko sawa vile. Na pengine umeona mtoto ana potential, lakini ni kwamba lazima kuna vile extra. Kuna, unajua darasani kuna mambo mengi, lakini mzazi mwenyewe ametaka mtoto wake afanyiwe tuition classes.
Zaidi.
Ukamwambia huyu mzazi, sawa basi kwa 1 hour nitatafuta muda baada ya masomo nitamwangalia mtoto wako, nitamsaidia. Maybe 1 hour ni 1000. 1000 ni mnawazimu sana, 1000 tu kumfundisha mtoto 1000. Ataanza kusema 1000 sasa hii ina thamani gani? Na hii economy tulionayo. Lakini ukitoa mfano mdogo tu, huyu mama aende na huyu mtoto wake, kama wanapeleka familia yake, mlo mmoja tu pengine amepelekwa kwenye hoteli nzuri, atatoa zaidi ya 5,000. Mlo mmoja tu, hata sio kwa investment ya masomo ya mwanawe, atatoa. Ama pengine huyu mzazi, najua madaktari tunawaheshimu, tunawapenda. Ukienda ukiambiwa consultation fee tu ni 2,000, mtu atatoa hata na hakuna non-refundable.
3,000. Atatoa hata haulizi.
Yeah? Mtu atatoa. Tuwapenda madaktari wetu, wanatusaidia sana. Lakini yani naleta tu mifano ili watu wapate kuelewa hii concept.
Wote. Kweli.
Lakini sasa wewe mzazi umeonyesha hii elimu si muhimu, huwezi kuenda extra mile, na hapo unajua kwamba huyu mzazi yuwaweza kuenda extra mile kwa mtoto wake. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo mzazi afaa, ni changamoto. Changamoto ya kwanza tumesema ni ile kumjengea mwalimu hisia zake, kumlindia hisia zake, na pia kumsapoti kifedha. Na pia jengine ni mzazi kutokuwepo katika kumjengea fikra za mtoto wake. Tumemwacha mtoto na dada, tumemwacha mtoto na anti, ambapo hatuelewi ni fikra gani huyu mtoto wetu anajengewa. Ndio endapo pale mtoto akija shuleni, mzazi umemuita, umemwambia kuhusu mwana, anasema mimi hata sijui mambo haya imeanza lini, kwa sababu hakuna muda wa kumpatia huyu mtoto wa kuelewa, je, ana fikra gani kuhusu elimu? Je, hii elimu yake mwenyewe ana matarajio gani ya maisha yake hapo mbeleni? Hili pia ni jambo ambalo linajenga fikra kwa watoto. Tunaona mzazi mwenyewe hana shughuli, mimi nitakuwa na shughuli, haezi, bora yashalipa fees, hashughuliki. Hapo pia tunakosea. Na ndio maana mtoto anakuwa na ajali, maanake tunaangalia ile ari ya mtoto imepotea. Sasa ukiangalia watoto wetu hakuna ari kabisa. Mtu tu yuko kwa sababu ni ile maliza, it's a process niende. Lakini mtu angejua elimu umuhimu wake, ambapo inshallah tutakuja ongelea nini elimu na mtazamo wetu wa elimu ni upi. Manake pia hapa kuna vile tumewafanya watoto wetu ni kitu tu, mtu aende, mimi umeenda shughuli zako, waenda mbio, waenda mbio, lakini kinachotafutwa hatujui ni kitu gani kisichopatikana.
Kabisa.
Kwa sababu pia tuweze kuwapatia muda tuwaelewe watoto wetu wanafikiria gani, Wanafikiria nini, maoni yao ni gani.
Kabisa.
Maanake tutaka tumjenge mtoto ambaye aweze kujitegemea kihisia, kimawazo na pia kujiendeleza kimaisha. Pia vile vile ambalo pia haliko katika uwezo wetu ni ile separation. Hatuwezi kusema liko katika uwezo wetu. Haya pia ni mambo ambayo tunamjengea huyu mtoto fikra. Na katika hili separation ningependa kusema anayeumia huyu ni mtoto, kwa sababu inafanyika saa nyingine uko darasani wafunza, mtoto anatoka machozi. Ukienda baadaye ukimuuliza kuna shida gani, anasema babangu wajua ameoa mke wa pili na hatupendi, hatufanyii nini, haji siku hizi, hatumuoni.
Ni kweli.
Yale wataka kusema mtoto, alafu tuone matokeo yale ambayo tunataka kuyaona. Sasa tunafanya nini? Ni kweli pengine kumetokea kutokea, mmeachana, mko katika good terms, haimaanishi kwamba umjengee fikra mbaya huyu mtoto kuhusu mzazi wake. Maanake hakuna mtoto ambaye anapenda kuambiwa vibaya kuhusu babake ama mamake. Lakini ukija katika jamii yetu tunaona katika familia zetu, hawa wazazi ambao wameachana na wazazi wenzao, babako hatuachie pesa, wasema babako mwenye hivi, babako nini. Hii kumbuka tumesema ni tabula rasa, tunamtilia, tunamjengea fikra, tunamjengea mawazo, tunamjengea kila aina ya mambo katika akili yake.
Huyu mtoto unategemea aje shule asome apite?
Hapana.
Hata kama muna yenu na yenu, unaweza kukaa naye chini ukamwambia, mwanangu, mambo hutokea katika maisha, si kila saa tunapata yale tunayotaka. Baba leo amesawa, priorities zinabadilika, sasa amekuwa na familia nyingine, lakini haimaanishi kwa baba yako hakupendi. Hata kama kuna mambo ni mabaya, lakini kama mzazi, kwa sababu unataka mtoto wako umtengenezee hisia nzuri, umjengee fikra nzuri, ndio aweze kushika haya masomo. Danganya kama unaweza kudanganya babake ni mzuri.
Kabisa. Kabisa.
Manake yale tunayopata shuleni, tunasema kwa nini hatupiti? Mambo ni mengi. Unaona mtoto anakuambia mimi tangu babangu awe hatupendi. Mtoto yualia.
Kweli.
Naam. Darasani hapo wewe wafunza yeye yualia, ama hata pengine utamuona yuko katika mambo mengine amelala, ukimwamsha unaona huyu ana msongo wa mawazo. Umeambiwa na nani hatupendi? Mamangu yosema hata pia hatupati pesa za chakula. Hiyo si mtoto hafai kujua mambo kama hayo. Naam. Mtoto hafai, unajenga kama vile kama ni baba ndio uko na watoto wako, kama ni mama uko na watoto wako. Maanake pia tuna single fathers. Maanake ukimjengea fikra mbaya ndio wampatia upeo wa maisha. Tumeelewana hapo?
Naam.
Ukimpa upeo wa maisha, hii ndio unamjengea fikra, ndio pale akija shule hawezi shika, na pia anaona masomo kwani nini? Mimi acha nimalize niondoke katika hili janga. Pia nyingine ambalo pia haliko katika uwezo wako ni ugomvi pia wa wazazi, huwa unawaathiri sana. Na hii ningependa kusema saa nyingine mwanafunzi anakuja shule anakuwa yuko violent. Mwanafunzi pengine ana mambo ambayo hayaeleweki. Na huwa tunasema kama mwalimu wa kisawasawa akimwangalia yule mtoto atasema si makosa yake. Huyu mtoto ni influence ya pale yale mazingira aliyojengewa na nyumbani. Mtoto tu haanzi shuleni, mtoto yuatengenezwa nyumbani. Tukiletewa sisi tunaendeleza.
Kabisa.
Lakini kuna ile disconnect between kile kiko nyumbani na kile kiko shuleni. Tunamwambia mtoto coexist na wenzake peacefully, wasilete mvurugo, sisi ni wamoja, tupendane, tushirikiane. Lakini nyumbani haoni hicho. Ndio yule mtoto unasema huyu kazi yake kupiga watu makesi, kufukuzwa, suspension. Ngoja mzazi aje, utaona asilimia kubwa ya mtoto ambayo yuko na chuki, violent nini, mzazi akija hana tofauti. Ni kile kinachotokea nyumbani.
Kweli.
Na haya yote ni sababu tunasema nini? Ile taa tutarudi katika miaka yetu ya shangwe ya elimu hapa kwetu. Ni mambo ambayo tuyaangalie kwa kina. Hata kama tumeshafika wakati tumesema tumefeili, usi give up kama mzazi, bado tunaweza kufanya kitu, tunaweza kucreate yale mazingira ya mtoto wetu.
Naam.
Mtoto ni product ya yale mazingira aliyojengewa mpaka atakapokuwa mtu mzima kuleta maamuzi yake. Lakini kabla bado hajafikia wewe kuleta maamuzi yake, yuko chini ya mzazi wake. Bado mzazi unafaa ujenge mazingira mazuri ya kisaikolojia, ya kifedha, ya kila kitu, ili mtoto aweze kuishi na kuwa binadamu mwenye upeo mzuri na kuweza kuishi na watu.
Okay.
Tuko sawa hapo Bi Mariam?
Kabisa, tuenda vizuri sana.
Naam. Sasa haya yote anaathirika ni nani? Ni mtoto. Sasa tunaona huyu ni mtoto, huyu ni mzazi, na mzazi haya ndo mambo yake. Anafaa amsapoti mwalimu kihisia. Naam, kihisia, kifedha, kila kitu. Kama hauwezi, mwalimu pia ni mzazi. Ukimwambia mwalimu mimi sina, lakini naomba mwanangu umwangalie hata kama dakika 10 tu umsaidie pale, tunaweza.
Kabisa. Kabisa.
Naam. Lakini najua wazi waweza fanya. Mimi niache kwenda muda wangu wa familia yangu niseme nabaki na wewe mpaka saa 11, saa 12 niweze kukusaidia. Wananiambia we wanitukana. Maanake yale unavyoyasema, ama pengine wasema walimu nao siku hizi wapenda pesa, sijui nini. Kumbuka pia yeye ni mwanadamu, ana family time. Sasa inabidi tuwa support. Pia vile vile wazazi tuwe na muda na watoto wetu kuangalia yani upeo. Ningependa kusema upeo wa maisha. Tuwajengee mazingira ya upeo mzuri wa maisha. Tuangalie maneno gani tunawaambia kuhusu wazazi wenzetu. Manake hayo ndio yanajenga fikra. Hii ni empty box, tunaijaza tu, tunaijaza tu. Unasema watoto siku hizi wana mambo mengi, lakini huyu mtoto unaofanya hivi anaenda wapi? La mwisho kabisa kwa mzazi ningependa kusema maadili yetu. Maadili yetu. Na hapa nitagusia kwamba kama wewe huswali, alafu umwambia mtoto wako aswali, sio maneno. Mtoto hawezi fanya.
Kabisa.
Kama wewe umekaa wala mongokaa pale nje, alafu amwambia wewe nenda kasome, haiwezi.
Haingii akilini.
Huyu mtoto kitambo atoke pale ndani, ametoka kwa nyumba ya nani?
Ndani ya nyumba kabisa.
Si ya mzazi Kama ameenda tarawih, si unampeleka? Anaenda kutafuta abaya, si unampeleka? Mbona umwache peke yake na hujui yuenda wapi? Mtoto atoke amvaa abaya, ankunukia marasha, afanya nini, ampaka lipstick, yuatoka yuenda kujifurahisha nafsi.
Yeah.
Naam, wewe mzazi uko wapi?
Mm.
Tutalaumu watu wote, lakini mzazi hapa tumeanguka.
Mm.
Nakumbuka sisi zama zetu twenda pamoja, wamngojea kama hata kama ni babako ankupeleka, ukitoka nikupate hapa.
Mm.
Baba akitoka akimaliza mwenda nyumbani.
Mm.
Hata mwanzo huwezi kwenda chagua mwenyewe, waletewa abaya, ulipenda kulipenda hili abaya utalivaa.
Utalipa. Mm.
Mbona saa hizi paka wao ndio waende wakachague maabaya usiku?
Mm.
Asilimia kubwa ilikuwa ni watoto.
Mm.
Lakini sitamlaumu ule mtoto. Ule mtoto ametoka nyumbani kwenye baba na mama, not unless antoroka.
Mm.
Labda antoka na dirishani, antoka na wapi, mlango wa nyuma hukumuona.
Mm.
Lakini kwa nyumba yetu za sasa hizi pengine mzazi ankaa hapo nje, ankaa hapo sebuleni, na senti ukampa, na atakuja ankubebea mazawadi, ujue antoka wapi, huulizi.
Mm. Na senti ukampa yeye.
Tunawalaumu watoto, tunawalaumu wafanyabiashara, tunawalaumu serikali ya kaunti, lakini je, wewe mzazi umefanya juhudi gani kumzuisha mtoto wako baki hapa?
Mm.
Tumeona pale mzazi pia amefeli.
Mm.
Hapo ndipo tunamjengea mazingira, na anayeathirika sana ni mtoto.
Kabisa. Mm.
Mtoto haizi kuwa Makadara Festival mpaka saa 6 alafu asubuhi aje darasani amwangalie mwalimu apite, aelewe, alafu tusherekee miaka yetu kama ya zamani ya shangwe ya elimu kuwa katika anga za juu.
Mm. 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 Mm.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani, Bi Mariam.
Mm.
Na hapo ningependa tu, ni mengi ya wazazi.
Mm.
Hapo ningependa kutoa hizo insight, na msikilizaji pale nje, tuma maoni yako kuhusiana na hili.
Mm.
Tutashirikiana vipi ili tuweze kuwasaidia watoto wetu kama wazazi, hata na wale wazazi watarajiwa.
Mm.
Manake hii ninaongea sasa, nataka watu wote wayashikilie. Hata kama sasa pengine tushateleza, tusifanye makosa haya haya tena kwa kizazi kinachokuja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nina imani tunayoongea yatasikilizika na watu wataleta mabadiliko.
Mm. Mm.
Naam.
Kweli kweli. Naona serikali ya kaunti hii holiday wamejitahidi, kwa sababu naona kesi nyingi pia za utovu wa nidhamu na mtoto kwenda vile njia za kombokombo hutokea haswa wakati wa likizo.
Naam, naam kweli.
Naona serikali ya kaunti haswa ya Mombasa imeweza kujitahidi.
Sana.
Nimeona kuna mentorship programs, naona watoto wote wameweka umri maalumu. At least wanakaa wanapata ile mentorship.
Naam.
Lakini sasa sisi wazazi na sisi tuwafanyaje ama ndo vizuri?
Naam. Hata pia ilikuwa nitalizungumzia hilo pia, kwa manake lazima nitume shukran zetu za dhati kwa gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kwa initiative ya hiyo mentorship program.
Naam. Mm.
Ni initiative nzuri sana aliyoiweka.
Naam.
Initiative hii ilikuwa nitaiongelea pale mwisho, lakini vile umeitaja lazima niiseme.
Mm. Mm.
Initiative hii ni imemfanya mtoto kumuengage.
Mm.
Initiative hii mtoto analipiwa fare.
Ala, mashallah.
Initiative hii mtoto anapewa lunch.
Mhm.
Initiative hii mtoto anatiliwa 200 kwa akaunti yake anapokwenda wapi? Shuleni, 200 200 kama fees.
Mm. Mm.
Initiative hii kuna pia governor anatoa 5,000 kwa kila mtoto anayesoma shule za kutwa. Na gavana wetu vile vile ameahidi atakayepita mtihani kujiunga na shule ya sekondari kuna basari, governors bursary ya 50,000 ya kuanzia.
Mm. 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 Mm.
Mwenyezi Mungu amzidi kumpatia fikra, ampe afya, aweze kuendeleza elimu ya Mombasa County.
Amen.
Lakini swali linakuja ni je, yule mtoto anaenda shule kwa sababu anajua umuhimu wa elimu, amesapotiwa na serikali yetu ya county na Governor Sharif Nassir, ama anaenda tu kupata hizo privileges?
Mm. Mm. 200. 200 na lunch.
Nilikuwa na mjadala na mzazi mmoja, akaniambia nini, mwanangu lazima nimfukuze aende akapate atusaidie hizo pesa ziingie kwa ile account. Mwingine anasema si tuaenda wanafunzi kupata hiyo jitijiti tu, hiyo 200 200 tu katika lugha ya mtaani. Sasa wanaenda kwa zile tu benefits ama wanaenda kwa sababu wanajua elimu ni nini na umuhimu wa elimu? Ndio maana nikasema mada yetu ya wiki ijayo tutaongelea zaidi kuhusu mtazamo wetu wa elimu.
Mm. Mm. Na hapo naona
Na nikiuliza maswali watu wengi, wanafunzi wangu nikimuuliza mbona umekuja Sume kusoma, hakuna mtu anayejua jibu.
mm. Mm.
Tumefeli sisi walimu, wazazi hatujafeli?
Tumefeli.
Tumefeli.
Mm.
Tunamfundisha mtoto elimu ni kitu gani?
Mm. Anaenda
Vitabu vyetu vya dini vimesema elimu ni nini?
mm. Kwa nini tusome?
Manake kwa nini tusome? Hapo ndo nitakuja ongelea wiki ijayo kulisasambua zaidi.
Mm.
Lakini leo nisioduke katika mada, lakini mshikadau mkubwa kama gavana wetu ametusaidia pakubwa sana.
Mm. Mm. Kabisa.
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 Na vile umelileta nimebidi nilizungumzie.
Sawa sawa.
Naam.
Kumbuka siku hii ya leo msikilizaji, tuko na Miss Amina Sudi Warwa, akiwa nitasema ni moja kati ya watu ambao kwamba namwombea Mungu insha Allah. Najua watu wako wengi ambao kwamba wana azma, na msikilizaji atanisaidia tukuombee Mungu in future. Sasa hatutaki future ya mbali. Tupate waziri wetu Amina Sudi Warwa akitusimamia katika Wizara ya Elimu insha Allah.
Amin, amin. Inshallah, amin.
Naam, tuendelee.
Naam, na nimemzungumzia mwanafunzi na mzazi wake.
Umemzungumzia mwanafunzi. Kabisa.
Acha nimzungumzie tena huyu mwanafunzi na mwalimu wake.
Naam.
Maanake nimesema hatuwezi kuongelea mmoja peke yake.
Kabisa.
Hili ni jiko, ni mafiga matatu.
Naam.
Na nikimwongelea mwalimu, mwalimu kwa upande mwingine pia anamfeli mtoto kumjengea mazingira. Tukumbuka tumesema hapa ni empty ya? Tunamjengea mazingira gani? Na kitu cha kwanza ningependa kusema kwamba lugha ya mwalimu, mwalimu na lugha yake. Mi nimezunguka katika shule nyingi hapa Mombasa. Nimefanya kazi na walimu wengi pia hapa Mombasa. Na ningependa kusema kwamba tuna walimu ambao wana lugha za kubomoa, si za kujenga.
Kabisa, kabisa.
Maneno ni muhimu sana. Na kama mwalimu yafaa umbebe mtoto yale matumaini. Like you carry the hope of the student. Hata kama unaona huyu mtoto hope yake ishakatika kabisa. Maanake saa nyingine unaweza kumwambia mtoto, wajua utafanya vizuri, utapita. Akacheka, haamini. Lakini ni wewe mwalimu lazima ubebe matumaini ya huyu mtoto. Lakini endapo wewe mwalimu utamwambia wewe haushiki, wewe ni mjinga, wewe ni hivi, wewe ni ng'ombe. Maneno ni mengi, hata ukikaa na hawa watoto wakikusimulia mambo hautaamini.
Kabisa.
Kumbuka huyu ametoka katika mzazi ambaye hakumjengea mazingira. Huyu mzazi hakumjengea mazingira na hayuko. Na pengine kuna separation, kuna ugomvi. Alafu amekuja pale shule ambapo ana spend muda mwingi sana. Maanake ukiangalia nyumbani na shuleni, mtoto ana spend most of the time in school.
Kabisa.
Chini ya uongozi wa nani? Wa mwalimu, ambaye mwalimu ndio mzazi wake wa pili pale shuleni. Lakini wewe mzazi, badala ya sasa kumsaidia kumjengea mazingira na fikra nzuri, unambreak, unamwambia maneno ambayo yanaweza kumvunja matumaini yake katika maisha. Yeah? Lakini ukimwambia mimi nakutegemea, hata kama unaona kweli. Mimi nakumbuka kuna mwalimu wangu wa biology. Kila siku alikuwa akiniona ananiambia, "Amina, you have a bright future, Mr. Gobo." Kama ananisikiliza hivi leo atajua alileta mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Kila anaponiona, that was the statement. "Amina, you have a bright future." Hata kama ilikuwa sielewi haya maneno, lakini kuna wakati alikuwa nakaa chini najiuliza, hiyo future hata kama sioni, lakini leo hii niweza kusema kwamba yale maneno yake nayaona. Maanake leo nimekuwa mchango mkubwa sana katika elimu ya watoto wetu hapa Mombasa.
Kweli.
Maneno ya mwalimu wangu moja tu. Kwa nini wewe usione huyu mtoto ukamwona amechanganyikiwa, hawezi, lakini ukampatia maneno ya kujenga? Kwa nini wewe mwalimu unakuwa sababu ya kumpatia frustration huyu mtoto pale shuleni? Kwa sababu naongea hivi, nilikuwa na mama wangu ambaye ananisaidia kazi nyumbani, alikuja na ni mtu mzima na mheshimu na ana busara sana. Alikuwa tuongea huku yafanya kazi zake, akaniambia, ananiona pale nafanya kazi zangu yapita pita, akaniuliza, "Walimu nyinyi hamupumziki mpaka uko nyumbani na bado wasoma?" Nikamwambia ndio maana hatuzeeki, maanake twasoma, tuwafanya nini, twa prepare na so akaniambia, tukaongea mengi sana ya manufaa, lakini akanigusia pia maisha yake na watoto wake shuleni. Akaniambia kama mimi mtoto wangu kuna walimu wengine, basi tu amchukie mwanafunzi for no reason. You can be petty. Hata wewe mwalimu unaona kweli mwalimu mwenzangu hapa sasa he's being too much or he's being too much, lakini sasa anafanya kazi yake, huwezi mwingilia. Maanake ananiambia mimi mtoto wangu alikuwa yuko form 4, mwalimu wake wa darasa, na wakati alikuwa ni mgonjwa yuko nyumbani, mwalimu wake wa darasa anamtafutia vitu anamtafutia yani sababu ndogo ndogo. Yuko nyumbani ni mgonjwa, lakini akafukuzwa, akapewa barua, amerudi, ati yeye ameorganize strike. Yeye ni miongoni amliofanya mgomo.
Subhanallah.
Mpaka yuuliza anaenda nyumbani kufanya nini? Akaambiwa wewe nenda nyumbani, ukienda nyumbani utajua. Mtoto akasema siendi.
Sasa akaniambia ile ni dakika ya mwisho kufanya mtihani, mtoto wangu alikuwa akipata alama ya cha kwenda juu, lakini hakufanya vizuri kwa sababu mazingira yaliyowekewa. Na nimeona kwa nini mwalimu uwe sababu ya yule mtoto kuacha shule. Kwa nini mwalimu uwe sababu ya yule mtoto kutofanya vizuri? Tunawaona walimu, tunawajua. Hapo ndio wafaa tujirekebishe. Ama mtoto wa mtu tu anapita, mnamuongelea tu vibaya, na watoto wanasikia, watoto wanaona, mtoto anafeel aswa wewe unanipenda, unanijali ama haunijali. They know that. Sasa maneno yetu, kauli zetu ziwe za kujenga, sio za kubomoa. Ningependa kusema la pili, hilo la kwanza kauli. La pili ningependa kusema kwamba mavazi yetu sisi walimu pia yanajenga fikra kwa huyu mtoto. Kwa sababu gani? Mimi ni mwalimu ambaye kila siku shati langu ni lile lile, ama nikiona ile mtandao najua yule ni. Kwani nani alisema mwalimu hawezi vaa vizuri akapendeza? Mpaka yule tunajenga hisia kwamba mashallah pia mimi naweza kuwa mwalimu, lakini tunajenga fikra gani kwa huyu mtoto kwamba kuwa mwalimu kumbe nikuwa hivi? Mimi sitaki kiatu nkile.
Kiatu nkivaa mpaka kintoboka.
Ushaona? Tafuta shati lako zuri, piga pasi, piga kiwi, hijabu yako nzuri, badilisha. Kwa nini? Tunajenga fikra kwa yule mtoto. Je, huu walimu ni nini? Pia vile atakuchukulia unavyojibeba pia itakuwa imebadilika. Mwalimu, vaa vizuri na stara. Na stara. Manake pia kuna wengine utaangusha kalamu pia utashindwa kuiokota.
Bakia kuchuchuma huwezi, kuinama huwezi.
Aya, kuinama haiwezi. Tunajenga fikra kwa huyu mtoto, manake sisi pia ni wazazi.
Kweli, kweli.
Tuko pamoja hapo. Alafu tunasema shida ni wapi? Hivi nani mwenye makosa? Mbona watoto siku hizi wanaanguka? Mambo ni haya. Ni vizuri tuyajue, tukae chini, tuwe na meetings na nafsi zetu, tubadilike. Naam.
Pole ni kusimamishe hapo.
Naam.
Inapofikia masala ya vazi huwa ni kwanza Kenya kuna ule msemo my dress my choice. Wewe ni mwalimu, lazima utakuwa unajua heshima inafika wapi, alafu una decide kuvaa hivyo. Do you think ama unaweza ukashauri pengine tuanze, nasitaka kupigwa mawe na serikali ya kaunti ya Mombasa, kama ni mwalimu kuna aina fulani ya dress code lazima ifuatwe, pengine itasaidia?
Mwanzo ningependa kusema kwamba kuwa mwalimu ni unabii. Haya ni maneno ambayo niliambiwa na nani, na lecturer wangu nilipoanza teaching practice zangu, Amina, umechagua hii njia, kuna nguo hautoweza zivaa, kuna maneno hauwezi yaongea, kuna mahali hauwezi kanyaga, na kuna chakula hauwezi kila, na kuna vinywaji hauwezi kunywa.
Kabisa. Exactly. 100%.
Katika hayo mwalimu atatafakari, atajiuliza before pale atoke ndani ya mlango wake, ajiulize, mimi ni mwalimu, hii nimevaa ni kweli kutoka nayo ama kutoka nayo? Hapo tu ningekwamia hapo. Mwalimu mwenyewe anayependa kazi yake, anayependa kuleta mabadiliko katika jamii yetu, atapata jawabu. Je, ni vazi yafaa nivae kama mwalimu? Nishakujibu swali lako.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Naam. La mwisho kabisa ningependa kusema mwalimu na ari yake.
Na.
Mwalimu, kuna kauli tunaita tag, inamaanisha teach and go home. Mwalimu anasema mimi nafunza, naenda zangu nyumbani. Ari ya mwalimu ya kufunza hakuna.
Clock in, clock out.
Clock in, clock out kabisa. Naam.
No.
Na lakini hapa pia namuongelea mwalimu, lakini pia ningependa kumtetea kidogo kwa dakika zilizobakia. Je, mwalimu tunamfikisha wapi pale mpaka mwalimu yani afikie kile kiwango teach and go home, clock in and clock out? Umemfanya kitu gani? Sasa jamii yote kama ni serikali, ni administration, ni wazazi, tumemfanya nini jamii nzima? Kwanza kabisa ningependa kusema wakati mwalimu alipoanza kulaumiwa wakati hana kosa. Kwa nini nasema hivyo? Zamani mimi nikifanya mtihani wangu nikianguka, ni kama naenda nyumbani na ripoti yangu, nafikiria majibu nitakayoulizwa kwa nini umeanguka. Ndio, si kweli?
Kweli.
Inafikia wakati wengine walienda paka kubadilisha matokeo, ameandikiwa 00 akaandika 100, ampata 100, ama kwenye ripoti akaandika ninapata number 1. So wakumbuka hizo zama?
Nakumbuka, nakumbuka.
Na mzazi naye atashtuka, utapigwa paka ujue kupigwa ni nini. Ule hofu manake. Lakini ilifika wakati hapa saizi ukishafanya mtihani umefanya, unaitwa mwalimu, mbona umetupatia alama hizi?
Exactly.
Tumemnyang'anya mtoto majukumu yake kama jamii. Tumechukua yale majukumu ya mtoto, tumemjengea mtoto fikra. Mtoto anasema mwalimu, manake ajua haulizwi hata mbele kabisa.
Mimi nikianguka hata mzazi wangu.
Hata mzazi akiko pale ankuja na mwanafunzi wake kuchukua ripoti, mzazi anakuuliza, mwalimu, kwa nini mtoto wangu ameanguka?
And I'm like, I walked my own journey. Huyu mtoto wako ndio muulize, maanake mimi nimemsaidia. Na tulipoanza tu kuleta hiyo kumuuliza mwalimu, tulimpoteza mwalimu. Tulimpatia jukumu ambalo si lake, ambao tukamtolea ule mtoto jukumu. Na tukamfanya mtoto hasijali na masomo yake. Ndio unasema ari hakuna. Sasa mimi nalaumiwa. Mpaka nimekuwa wakati sasa nafanya, nafanya, nafanya. Mimi najua kuna principal mahali rafiki yangu aliambiwa na mwenye shule kwamba usipofikisha alama A kadhaa tuna cancel contract yako. Sasa huyu mwalimu afanye magic gani? Tulimnyang'anya mtoto majukumu yake.
Kweli.
Alafu unasema saa hizi matokeo hakuna. Maanake yajua yeye yuaenda tu kusoma, yeye mtajua wenyewe, atakayeulizwa si mimi, atakayeulizwa ni mwalimu.
Kweli.
Tumeelewana hapo?
Tuko pamoja, tuko.
Na wakati pia jambo la pili, la kwanza tumesema wakati alipoanza kuulizwa. Na pia hii inafanya mwalimu sasa kuna mambo mengine hajihusishi. Maanake mimi nalaumiwa tu. Mimi sijaitwa nikaulizwa mimi nataka nini. Mimi nikuulizwa utafanya nini, utaleta, utafanya magic gani? I need time to debrief because I also have a family, niko na mambo yangu, mimi ni binadamu. Lakini mliponianza kunipatia vidome vya lawama paka kila mahali nalaumiwa mimi, paka ma TikTok kuna watu mimi nashangaa mzazi wa aina gani anasema walimu wa siku hizi, walimu wa siku hizi. Naona mimi yasema mbona hizi za siku hizi ni nyingi. Pale chini mwalimu akasema kwa sababu tunafundisha kiwango cha pesa tunachopewa. Na ndio hapo nanipelekea kwenye mada yangu ya pili ya mshahara sio wa kuridhisha pia wa walimu. Na haya ni mambo ambayo yanasikitisha sana tukiangalia, siongelei ambayo yameandikwa na serikali.
Hiyo ndo.
Naongelea yule mwalimu ambaye ni intern, naongelea yule mwalimu ambaye ni BOM, naangalia yule mwalimu ambaye yuko pale chini ambapo ana madeni, ambapo mzazi wake hata akiumwa hajui atampeleka vipi hospitali, ambapo mshahara wake hauwezi hata kulipa nyumba yake. Inasikitisha. Unategemea huyu mtu ambaye hayuko sawa, hayuko stable kifedha aweze kufundisha with all his heart. Atakuwa amekaa darasani lakini anafikiria nitafanya side hustle gani, nitakwenda wapi kutafuta pesa ili nikujikimu kimaisha. Hawezi pata mwalimu yuko present in school so that aweze kudeliver.
Kweli, kweli.
Tunaelewana? Tukiangalia chengine, mazingira ya walimu hayaridhishi. Ushaenda staff room za walimu? Kwani nasema huyu mwalimu akitafutiwa kiti cha kuzunguka vizuri, akaikiwa na meza yake nzuri na magypsum na AC, kutaharibika nini?
Kama hivyo.
Hata kama mshahara wake amumpi mshahara wa kuridhika, lakini mdanganyeni na vile vitu vidogo vidogo.
Hapo.
Nakumbuka mimi nilipokuwa shule nilikuwa kiongozi all through miaka yangu yote miwili.
Alhamdulillah.
Nikipata, alhamdulillah, nikipata nafasi ya kuonja chakula cha walimu naonja chakula kuku kuku. Mchuzi mchuzi wa aina yake. Lakini saa hizi utaona chakula kile cha wanafunzi chachekwa. Kama alikuwa kwa zamani kwa tukisema vachua mafuta taa, kama kintua mafuta taa si mwalimu wala mafuta taa na yeye.
Alhamdulillah, kweli.
Sawa, yule mshahara sawa. Ni bora pia napenda kusema kwamba hatuwezi mlipa mwalimu. Mwalimu mambo anayofanya ni mengi, ni makubwa.
Ni makubwa.
Lakini yale mambo madogo madogo, kumdanganya, kumzuzua, kumlainisha ile nafsi yake, mbona tumlainishe?
Sustenance, at least unajua tu kwamba anakidhi mahitaji yake ya msingi.
Ndio pale mwekee pahali pazuri pia yasikie raha, ama yeye hafai.
Hapo sasa.
Kiti pia mwekee cha kuzunguka pia akae, aone aseme pia natamani kuwa pale.
Yeah. Exactly. Na hiyo ndo inapelekea kwamba unapata career path. Inapofikia watu kuwa mwalimu, mtu anasikia kuwa so discouraged.
Na hiyo inanipeleka kwa point yangu nyingine ya mwisho, inasema walimu wengi sasa wanafanya occupation mobility, whereby mwalimu amesoma lakini anataka kwenda zake wapi? Qatar. Ampata kazi ambayo inamlipa hata akiwa Kenya miaka miwili hawezi pata mshahara wa huo wote ambao anaupata kwa miezi kadhaa kule. Watu wanaenda Rwanda, watu wanaenda wapi? Watu wanaenda kwenye nchi ambazo walimu wanapatiwa mambo mazuri, wanaheshimika, wanakuwa priority. Ndio maana yeah.
Kuna wengine wanaacha wanaingia kwa professional zingine, nursing ni.
Profession nyingine mtu hata mwalimu lakini utamuona sasa hata kwenda mahali pengine, na ndio pale tunapoteza walimu wa kisawasawa hakuna. Tunaacha kina wale ambao sasa sisi walimu wazuri tutaondoka wasipotushikilia vizuri. Serikali
Wamesikia.
wamesikia, tutengenezewe mazingira.
I hope so.
Na ningependa kusema jambo moja tu, kama unataka elimu iwe thabiti, naam, kama unataka hii shule iwe imara, shule yoyote tena, muangalie mwalimu.
Exactly.
Muangalie mwalimu. Mwalimu akianza tu kujiweka kando, hatapatia yote. She will never give it all. Hatajituma, hataenda extra mile. Tumeelewana hapo? Hilo ni la mwalimu. Lakini umeliona anayeathirika haya yote ni nani?
Ni mtoto mwanafunzi maskini.
Ni mtoto. Lakini pia ningependa kusema mwalimu, hivyo hivyo tung'ang'ane, kuna mambo tunaweza kuyabadilisha, lakini kuna mambo hatuwezi yabadilisha, kama mambo ya mishahara. Mimi nakumbuka hata nikiwa primary naona walimu wakigoma tu, wakigoma tu, wakigoma tu. Sasa ni mambo ambayo they're out of our control. Haimaanishi kuwa tuache kuwa walimu wazuri tu clock in and clock out.
Exactly.
What goes around comes around. Kama wewe ulitritiwa vibaya na mwalimu, wewe unapokuwa mwalimu mtreat mwanafunzi vizuri, mwanao atatritiwa vizuri na mwalimu atakayekuja.
Kweli ndio nasema yani tujikakamue hivyo hivyo, maanake ndio hali ilivyo. Lakini kama pia washikadau wakuu wanaweza kufanya kitu kuweka mazingira bora kwa mwalimu, tuyaeke. Mzazi, mshikilie mwalimu wa mtoto wako. Msupport mwalimu wa mtoto wako, maanake huyu anaweza, ukimdharau anaweza ona jambo kubwa kwa mwanao na akaamua kulinyamazia. Si kila mmoja ana roho sawa, haya sawa, naweza kuona, lakini mimi sijahusishwa na nadhilalishwa. Naangalia sasa mimi ninaeka. Na hiyo pia inafanya walimu wengi sasa pia they are not growing in their career.
Yeah, true.
Kwa sababu sasa kama ume teach and go home, will you be able to know your potential? No.
Never.
Lazima uwe umejitolea, mimi nafanya hii fisabilillah, nafanya hii kutoka rohoni mwangu, nafanya napenda. Lakini mazingira tuwaekee. Mwalimu usichoke. Hii ni sio kazi, hii ni calling.
Kabisa. I love that.
Mimi ningependa kukomea hapo, manake hii mada ni ndefu sana. Ni ndefu sana. Wito wangu tu washikadau wakuu tushikane, kwa sababu ili ni jiko tunahitaji mafiga yote matatu. So hichi chungu cha elimu kiweze kupikika kikaiva, tuweze kuweza kushangilia inshallah.
Shukran sana, asante. Ubarikiwe. Asante kwa muda wako, asante kwa elimu zako. Ukisema mshikadau najiangalia, ukisema mzazi najiangalia, ukisema mwalimu najiangalia. Nikasema we. Anyway, nashukuru sana kwa muda wako na Mungu akubarikie inshallah.
Amin sote.
Tukupate tena na tena. Msikilizaji wangu, nashukuru na wewe kwa muda wako kunipa sikio lako. Nasema bila wewe mimi siwezi kuwa mimi. Kipindi Mustakbal wa Vijana, zaidi tuombee vijana wetu, Mungu awaelekeze, awaongoze pamoja na sisi wenyewe inshallah, ili mustakbal uwe mzuri kabisa. Tumekuwa naye dada yetu Amina Sudi Warwa. Mashallah, jumbe nyingi za kupongeza, nimeombwa namba za simu. Inshallah mnaweza mkaongea naye kwa wakati wowote. Hakika ni mmoja kati ya mshika dau mkuu. Mashallah. Andika hii namba isave, anaweza kukusaidia sana. Mimi pia ni mmoja kati ya mtu anayenisaidia inapofika katika ushauri na saha, haswa malezi na kadhalika. 0719 15 2245. Nambari za simu 0719 15 22 45. Mimi namuita ni waziri wa elimu. Ya, insha Allah biaunillahi taala, kwa nia safi. Msikilizaji, nasema asante sana. Ni 91.5, ni Maryam Kamau, maasalama.